Leo ukimuona mtu anavuta bangi, ukimuona mtu anakula unga, sio unga wa ugali au wa sima, unga huu drugs. Ukimuona mtu leo ni jambazi, ni mwizi, nyuma yake alikuwa na rafiki ambaye mwenye tabia hiyo, akamwambukiza polepole ile tabia mpaka mwisho akajajikuta ametoka kwenye uchamungu na wema, ameingia katika tabia iliyokuwa chafu. Mimi namkumbuka kijana mmoja, simtaji jina lake na muhifadhi, si hapa lakini inshallah. Kijana huyu mashaallah alikuwa kaongoka, alikuwa mwema, khamsu salawat la yakhruju almasjid, hatoki msikitini shekh. Kana taqiyan wa saliha, alikuwa ni mcha Mungu na mwema shekh. Tatizo alilokosea ni pale alipokuwa na marafiki ambao ni waovu, marafiki ambao walikuwa wana sifa ya uvutaji wa bangi. Wakati mmoja wamekaa naye wakiwa wanapiga ile bangi, wakamwambia, oya mshikaji, piga pafu hapa, kwa lugha zile za kihuni, Usije ukasema nimejua wapi, umbea wa utafuta. Mshikaji, piga pafu kidogo hapa. Ah bwana, hapana bwana, hiyo mimi siwezi bwana. Ayo wewe kiume wewe nani, mbona ueleweki wewe? Piga pafu, wanaume wanavuta hii, wacha wale wa kupiga sigara, hii ndio sigara kubwa. Hebu piga, utaiona dunia yote ni yako. Jamaa akashawishiwa, akashawishiwa, Mwisho akaona, hebu nipeni basi nipige pafu. Akapiga kwanza. Kamba huo ndo wanaume, ukianza ni hivyo hivyo. Hebu piga ya pili basi. Jamaa akapiga. Jamaa una mbili mbili. Oya, vipi? Tuko wangapi hapa? Ambia tuko poa tu, tuko sawa tu. Wewe endelea tu. Jamaa akapiga tatu. Akija akipiga namna hii moshi wa tatu, alijikuta kafrizi ameenda paa mpaka chini. Usiku wa saa 4 hapo. Vijana wakamwacha pale pale akiwa amelala. Hao wakaenda zao. Jamaa akapiga usingizi kakorota kutokamana na nini? Stimu ya bangi. Akija akiamka saa 6 saa 7, hakuna hata mtu pale. Hakuna mtu. Mbona niko peke yangu? Jamaa mbio nyumbani. Kesho, jamaa vipi bwana? Mbona mmenifanyia kitu cha ajabu bwana? Alikuwa tunakutaka utoke ule uoga kidogo. Vipi leo? Akaingizwa tena mpaka mwisho akawa naye mvuta bangi. Sasa hata ukamuona mzinifu leo, rafiki yake ni nani? Mzinifu. Hauwezi wewe kuwa na rafiki ambaye kwamba ni mzinifu alafu wewe uwe mwema hata siku moja. Sheikh ana uwezo wa kukufanyia lolote tu. Mimi nilishuhudia kijana, na wapeni mifano hai, kijana ambaye kwamba mashallah mcha Mungu Sheikh, amesimama na kijana ambaye sio mcha Mungu. Sasa ikiwa amesimama pale watia story, watia story, kukapita dem, kama mnavyosema dem, sio? Akapita pale. Jamaa akajua wazi huyu ni mcha Mungu, mcha Mungu, ye na mademu ni mbali mbali, hawaelewani. Alichokifanya yule kijana alipiga nini? Demu akageuka Sheikh. Kugeuka pale akamwambia, kakaangu anakuita hapa. Mimi nimemwita saa ngapi? Usinichomekee bwana. Zungumza na wewe mtoto wa watu bwana. Unaona mambo yanavyoanza Sheikh. Mtu anakuwa mcha Mungu, lakini rafiki aliyekuwa naye ndiyo chanzo na sababu ya kumbadilisha kutoka kwenye ucha Mungu kwenda katika tabia ambazo ni chafu. Wa kam min shabin kana dha istiqamatin, vijana wangapi walikuwa na msimamo wa dini, wa salahin, na walikuwa ni watu wema. Falamma sahiba quranaa sui, pindi walipofanya urafiki na marafiki ambao ni waovu, talawatha aqluhu bishubahat, akili yake ikabadilishwa kwa tuhuma na mambo machafu mbalimbali. Wal afkari sayyi'a, na akabadilishwa kwa kupitia fikra ambazo ni chafu.
Wa asbaha sakhirun min dinihi, kilichompata akaanza kuidharau dini yake.